Wa miaka 20 mpaka na mimi nakwenda kwenye karibia miaka 50, majina yanarudi kwenye ubunge ni yale yale. Kwa hiyo tuna tatizo pia, na hawana jipya. Unaweza kurudisha mtu yule yule miaka zaidi ya 60 hana jipya. Wewe unamng'ang'ania huyo huyo tu wakati kuna damu mpya, kuna damu changa. Wape nafasi na wenyewe wajaribu kuonesha kipaji chao cha uongozi kwenye ngazi ya ubunge. Kwa hiyo hawa hapa ni ndugu zangu. Tumetoka nao kule jimboni na mimi sioni sababu yoyote. Hawa, huyu anaitwa Bwana Mira, huyu anaitwa Bwana Mashaka. Hawa mama zao ni wajane, waume zao walishatangulia mbele ya haki, na walikuwa wananipenda sana mimi kutoka moyoni. Kwa hiyo nilivyokosa hii nafasi mimi nilitafakari. Mama zao walikuwa na wakati mgumu sana. Unajua mama zao hawa wapo, baba zao walishafariki. Mimi mama alishafariki, baba alishafariki. Kwa hiyo mama zao nilikuwa nachukulia kama mama zangu mimi, na mama zao walikuwa wananiombea. Na wakati tunakuja, kwa mfano mama yake huyu alikuwa kwenye makambi ya Wasabato, amefunga kwa ajili yangu ili niweze kushinda ubunge. Alivyosikia sikupata nafasi, huyo mama ana wakati mgumu sana hapo alipo, na ni mtu mzima. Kwa hiyo saa nyingine inabidi tukubaliane na hali. Karibuni bwana.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa ni mtu ambaye umebeba matumaini ya watu wengi sana ambao walikuwa wanakutegemea.
Yes. Kabisa. Ni watu wengi. Ni watu wengi kwa sababu labda tu nikupe siri moja. Katika kila shule ya msingi ya jimbo la Mwibara utakuta kuna darasa, dawati langu, nimeweka nyumba au nimejenga kisima. Wako watu waliamini kwamba mimi sasa ni wakati wangu wa kuwa mbunge, kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2020 nilikuwa nafasi ya pili kwenye zaidi ya 42. Mmoja alijitoa tukabaki 41 jimbo la Mwibara. Nilifanya vizuri na nina wapiga kura wengi kule. Ndoto zangu ilikuwa ni kuwasaidia wapiga kura wale na maskini walioko jimbo lile na watu wa Mwibara, na nimefanya vitu vingi sana ambavyo nimewasaidia wananchi wa kule kabla hata ya mimi kuwa mbunge. Mimi jimbo la Mwibara kule nimejenga ofisi ya kijiji kinaitwa Nyarugoma. Sijawa mbunge hapo. Nimejenga ofisi ya kijiji Karukekere kata ya Namura kwa msaada wangu. Kwenye lile jimbo karibu kila shule ya msingi nimeweka darasa langu mimi. Katika kila shule ya msingi ya jimbo la Mwibara utakuta kuna aidha darasa langu, aidha dawati langu, aidha nimeweka nyumba ya mwalimu au nimejenga kisima. Sijawa mbunge na naomba mnielewe. Yaani katika jimbo lile la Mwibara mtu pekee aliyefanya maendeleo makubwa kwenye lile jimbo kabla ya kuwa mbunge ni mimi, na nadhani raia ni shahidi wangu. Raia ni shahidi zangu kabisa kwamba nimefanya jambo moja. Kuna kata moja inaitwa Chitengule, shule ya msingi nina katuba ile Mashaka. Yaani kabla shule ya Kwibwagalilo ilikuwa ni shule gani? Ile kubwa ambayo iligawanywa kwa sababu wanafunzi walizidi. Shule ya msingi na Malebe watu walikuwa wamejaa. Wanafunzi wamejaa, wanakaa chini, ni jimbo la mbunge aliyokuwepo pale, anaitwa Charles Kajege. Tulijenga shule pale inaitwa Kwibwagalilo. Mimi ndiyo chanzo cha ile shule na nilitoa pesa nikajenga madarasa mawili pale. Leo ile shule imemalizika kwa msaada wa fedha za wahisani wametusaidia, na mimi fedha yangu iko pale. Tumejenga darasa shule nzuri sana ya msingi Kwibwagalilo. Nyarugoma, kijiji cha Nyarugoma nimejenga madarasa mawili na nyumba na ofisi ya kijiji pale.
Kijiji, yani ofisi ya kijiji nimejenga. Ukienda kwenye kata hiyo ya mbunge nilijenga visima viwili viliitwa majina yangu. Pale Nyarugoma mbali na kujenga madarasa mawili na madawati, nilijenga ofisi ya mtendaji wa kijiji. Ukienda na Muura nilijenga shule ya msingi pale, kuna darasa langu lipo, halijapauliwa mpaka leo. Ukienda shule ya msingi Mwiruruma kata ya Iramba nilijenga darasa pale, mpaka leo halijapauliwa. Kwa hiyo nimejenga madarasa almost karibu kila shule ya msingi katika jimbo la Mwibara. Lakini yale madarasa hayakupauliwa kwa sababu nilijenga mimi. Nimejenga nyumba za walimu Igundu pale kabla hata sijawa mbunge. Na mimi nafasi ya pili 2020 nilishika nafasi ya pili katika wagombea 42 baada ya wananchi kuona kwamba mimi ndo nimefanya maendeleo kuliko mtu yoyote. Na wananchi waliamini kwamba jina langu linarudi sasa, kwa sababu mimi niliwafuata wale mabwana wawili Kange Rugora na Charles Kajege ambao walifungana, mimi nikawa mtu wa pili katika wagombea 40. Wananchi waliamini mimi ndio nitakayerudishwa na chama kwa sababu ya age ya wale wa jamaa wamekaa miaka mingi, akitoka Kanga anakuja Kajege, akitoka Kajege anakuja Kanga, akitoka Kanga anakuja Kajege. Kwa hiyo akaamini kwamba huyu ambaye kaishatuletea maendeleo kwenye jimbo letu kwa makubwa namna hii, anaweza sasa ndo akapanda pale juu awe mbunge. Na mimi ukweli ndoto yangu ilikuwa ni kuwasaidia wananchi wa Mwibara. Hiyo ndoto naweza nikasema haikutimia. Na nina wasiwasi kama kuna wakati nitakuja kugombea tena ubunge kupitia CCM. Nina wasiwasi kwa sababu mimi umri wangu nilikuwa naamini kwamba nikishinda ubunge 2025 nafanya kazi miaka 10 tu. Nilikuwa na ajenda zangu, barabara ya kutoka Busambara kwenda Iramba kwa kiwango cha lami, kwa sababu imekuwa ni moja ya barabara mbovu kabisa na ni barabara yenye fedha nyingi, lakini ipo shida. Ukiangalia kwenye swala la maji, jimbo lile liko tunaziwa, lakini tunakunywa maji ya tope. Wananchi wanaugua vichocho, na kichocho ndo kinaua raia wa kule jimboni kwetu, kwa sababu huduma za kiafya bado ziko nyuma sana katika jimbo la Mwibara. Wananchi nani atawasaidia wale watu? Unamchagua mtu kwa sababu anaenda kukata viuno kwenye jukwaa? Yaani anachaguliwa mbunge, anaenda kucheza muziki kwenye jukwaa, achekeshe watu, watu wamchague. Yaani tumefikia kwamba wanachukuliwa watu kwa sababu wao ni wachekeshaji. Kweli unaacha mtu ambaye anaweza kusaidia watu. Kwa hiyo nimefanya maendeleo jimbo la Mwibara kuliko mgombea yoyote including wabunge waliokuwepo. Lakini nimeonekana mimi sina thamani. Na mimi ninavyojua, unapokuwa kiongozi, kazi ya kiongozi ni kuwaletea watu maendeleo. Ndio kazi ya kiongozi. Kiongozi huna kazi nyingine yoyote, ni kutatua shida za watu. Huo ndio wajibu wa kiongozi. Wajibu wa kiongozi ni kujua pale kuna shida fulani ya maji, kuna shida fulani ya umeme, kuna shida fulani ya barabara, ukatatue, sio kwa maneno. Yaani utatue. Ndio maana nilianza kuleta maendeleo kwenye jimbo lile. Nimewatajia, nendeni jimbo la Mwibara kama mkachukua ushahidi. Karibu kila shule ya msingi ya jimbo lile kuna darasa langu mimi nimejenga. Lakini yale madarasa yamekataa kupauliwa kwa sababu nilijenga mimi ambaye sio mbunge. Lakini ofisi za vijiji, baadhi ya ofisi za vijiji nimejenga na serikali ya kijiji zinafanyia kazi kwenye ofisi zangu. Unajenga darasa mwaka 2020 mpaka leo limeshindwa kupauliwa. Kisa Musiba ndio kajenga. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ndoto ya kusaidia wananchi wa Mwibara. Hiyo ndoto naamini kabisa inapotea. Na pia nawaonea huruma wananchi wenzangu wa jimbo lile, kwa sababu sisi ndio wazawa wa jimbo lile. Ndio tunajua uchungu wa jimbo lile. Jimbo ni moja majimbo masikini kabisa. Masikini kabisa, lakini lina wasomi wengi sana ambao wamekwenda shule, lakini lile jimbo liko taabani kabisa kila kitu. Kwenye afya liko taabani, kwenye elimu ukiangalia madarasa baadhi yalivyochakaa ni aibu. Unakwenda kujenga darasa kwa maslahi ya wananchi wako wale, watu wanashindwa kupaua kwa sababu aliyejenga sio mbunge. Sasa tumefikia huko, yani nchi imekuwa ya kusadikika kwamba yani mtu ambaye ana ndoto za kusaidia watu Hawezi kufanikiwa ndani ya CCM.
Pengine ni tafsiri kwamba kufanya yote hayo kabla hujapata ridhaa ni kwa sababu kuna kitu unakitafuta, yaani kwamba unafanya kwa ajili uje kuwa mbunge.
Hapana. Nilifanya kwa sababu mimi nimezaliwa kule, nimekulia kule, nimesomea kule. Kwa mfano shule niliyosomea mimi nimekulia Tabora actually, lakini nilisoma pia kule. Ukiangalia shule ambayo nilienda kusoma awali pale darasa la kwanza imechakaa kabisa. Inaitwa Mgara shule ya msingi. Hiyo Mgara shule ya msingi ndio ilizaa Mgara B shule ya msingi. Hiyo Mgara B shule ya msingi ndio nimejenga mimi darasa la kisasa kabisa na nikaweka madawati yangu. Ukienda kwenye ile shule utakuta kuna madawati yameandikwa Cyprian Musiba, na ninaamini kwa mbunge atakayepita kuyatupa yale madawati, kwa sababu ndani ya CCM kuna vitu ambavyo havieleweki kabisa. Naamini mbunge atakayepita sasa, yale madawati niliyowajengea watoto mimi wanakaa, kuna uwezekano yakaenda kutupwa, kwa sababu huyo mbunge waliotarajia atakuwepo hakupita.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba ndani ya CCM watu wanajali zaidi maslahi yao tofauti na si maendeleo kwa ajili ya wananchi.
Walio wengi ukiangalia wabunge walio wengi ni wale wale, ni wale wale. Kuna wabunge wamerudishwa mle kwenye ndani ya bunge tangu wakati wa Mwalimu wamo mpaka leo ni wabunge ndani ya CCM. Kuna haja gani ya kuzaa watoto kama mtu ni yule yule, mtu ni yule yule? Mtu anakuwa mbunge yeye na mke wake anakuwa mbunge. Yaani anakuwa mbunge yeye na mkewe pia anakuwa mbunge. Kuna haja gani ya kusomesha watu?
Unadhani kwa nini Musiba anaonekana hafai na amekuwa akiishia kwenye michakato ya ndani ya chama?
Na nafaa wakati huo nikawa mpaka nafasi ya pili. Kwa sababu mnapogombea watu 40, wananchi kipindi kile wananchi ndio walipiga kura wenyewe. Katika wagombea 40 unakuwa nafasi ya pili. Tena Kange na Kajege walinizidi kwa kura chache. Manake ni kwamba wananchi wananiamini na wananipenda. Umeelewa? Lakini some people ndani ya jamii yetu pengine wanaotoa maamuzi wananiona mimi ni threat kwao. Kwa hiyo wakati mwingine wewe unaweza kuwa una nia njema na taifa lako na wananchi wako, lakini wengine wakakuona threat kwamba wewe ukipita unaweza kuwa mtu mkubwa labda ukaja kuziba majina yao, kwa sababu taratibu za nchi yetu, hasa wazee wa zamani wanapenda wao ndio wawe wao kwenye eneo. Kwa mfano mimi kule kwangu natoka na wazee baadhi wapo, hawataki mwingine aibuke, wanataka akitoka yeye aingie mtoto wake ndo awe hapo hivyo. Kwa hiyo sio jambo zuri, na tumekuwa na utamaduni wa hovyo sana kwamba yani unapozungumza ukweli wewe unakuwa ni adui kwenye taifa lako.
Na.
Aliyezaliwa babake ni mkuu wa wilaya, basi anatakiwa naye awe mkuu wa wilaya. Sidhani kama hiyo iko sawa. Watu milioni 65 kuwa wanaotakiwa kuwa na madaraka ni wale wale.